Naam, karibu katika Crown TV Online na leo nikikuletea mambo 10 usiyoyajua kuhusu dikteta Adolf Hitler. Nani ambaye hamjui dikteta Adolf Hitler? Adolf Hitler ni mtawala maarufu zaidi katika karne ya 20, kiongozi wa chama cha Kinazi aliyetawala Ujerumani kati ya mwaka 1934 mpaka 1945. Pia Hitler ndiye mwanzilishi mkuu wa vita vya pili vya dunia. Yafuatayo ni mambo 10 usiyajua kuhusu Adolf Hitler. Jambo la kwanza, Hitler alipendelea zaidi kuangalia filamu za mauaji. Wafuasi wake walipenda kurekodi video pale walipokuwa wanawaua wafungwa na kumpelekea Hitler. Jambo la pili, Adolf Hitler ndiye alianzisha sheria ya kutovuta sigara hadharani. Alikuwa mvuta sigara enzi za ujana wake na alikuja kuacha baadaye akidai ni utumiaji mbaya wa fedha. Jambo la tatu, licha ya kufurahia sana kuua binadamu, Adolf Hitler alipinga sana ukatili wa wanyama na alikuwa hali nyama ya aina yoyote ile. Jambo la nne, Adolf Hitler aliokolewa kufa maji na mfanyakazi wa kanisa alipokuwa na umri wa miaka 4. Na kwa kipindi hicho Adolf Hitler alipenda sana awe mfanyakazi wa kanisa akiwa mkubwa. Jambo la tano, mpenzi wa kwanza wa Adolf Hitler alikuwa Myahudi na aliona aibu kumwelezea hisia zake. Baadaye aligeuka na kuamua kuua kila Myahudi aliyekuwepo Ujerumani, kasoro daktari mmoja tu ambaye alisaidia bure familia ya Hitler kuwatibu kutokana na ugumu wa maisha kipindi Adolf Hitler akiwa mdogo. Jambo la sita, Adolf Hitler aliwahi kuandika barua kwenda kampuni ya Mercedes Benz akiomba mkopo wa gari. Jambo la saba, alishawahi kushindania tuzo ya Nobel mnamo mwaka 1939. Jambo la nane, Adolf Hitler alikuwa na korodani moja baada ya moja kukatwa kutokana na kujeruhiwa akiwa vitani. Jambo la tisa, hakuwa anajua kuendesha gari mpaka alipokufa. Jambo la 10, Adolf Hitler hakumaliza high school, aliachia njiani. Pia hakupenda aina yoyote ya mchezo, licha ya kupenda kutolea mifano ya kabumbu katika hotuba zake. Vilevile Hitler alipenda sana chocolate kuliko vyakula vyote kipindi akiwa mdogo. Na msubscribe YouTube channel yetu Crown TV Online ikikuletea nakala mbalimbali.